Niseme tu kwamba tunaendelea kulaani vitendo hivi vya udhalilishaji kwa maeneo yetu, na niseme tu wale wadhalilishaji wote wanaofanya udhalilishaji, kama ni kubaka ama ni kulawiti kwa watoto wetu hawa ambao wako chini ya umri wa miaka 18, tushirikiane na serikali yetu kuhakikisha wale wote wanaofanya udhalilishaji tunawataja, tunawaibua, lakini pia tutoe mashirikiano, tuache muhali, kwa sababu tunapotoa mashirikiano haya mambo ndo yataondoka. Leo hii mtoto wa miaka 13 anabakwa na mtu wa miaka 40, kwa kweli ni mtihani mkubwa. Sasa ili haya matatizo tuyaondoe, lazima tushirikiane na tuondoe muhali. Na kama mkuu wa wilaya Micheweni naendelea kusisitiza tena, wale wote ambao wanakuwa na muhali hawaleti taarifa, tukigundua sisi basi hatua kali na wao tutawachukulia. Na ni imekuwa kama ni kawaida mtu anafanya udhalilishaji halafu anakimbia. Niwaambie tu huyu ambaye kafanya udhalilishaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha tumemtia mkononi. Niwaambie tu jamii ambayo imefanyiwa udhalilishaji watupe mashirikiano mpaka pale hatua za kisheria zitakapokamilika kwa mhalifu huyu.
Namuona kankaa sana kisimani, nikaenda mfuatia. Nilipofika ndo hivyo. Namuona mwanamume, nawaona ndani kwenye nyumba, pana nyumba hiyo injengwa. Nakwenda mpaka ndani, nakwenda huyu pembeni kashamaliziwa hajae, kankaa na yule mwanamume kantoka upande wa kule alipo, ndio mie alikuwa kansimama namuona. Aliponiona kankwenda mbio mabondeni. Alikuwa kashachota maji pale, kabeba kidoche, akatokea huyo babu. Alipotokea akanantua kile kidoo, alipontua kanamburuta mpaka kwenye hilo jumba. Aliponihadisia kanamburuta mpaka kwenye jumba, alipofika kanampiga na kiambaza, alipompiga na kiambaza, baadaye kamwambia ukipiga kelele na kuchinja. Kamwekea kisu hapa, ukipiga kelele na kuchinja na kuua. Baada kutokea hilo, tunchukua hatua kwenda ripoti kwa sheha ili tumpate huyo mtuhumiwa aingilishwe ndani. Naomba serikali ituchukulie hatua kwa tendo hili babu yule alotufanyia, ichukue hatua kali.
Kwa jina naitwa Masudi Hamis Kirendo, sheha wa Shehia Tumbe Magharibi. Ni majira ya saa 7 nilipata taarifa kutoka kwa kaimu sheha Tumbe Mashariki kama kuna bwana mmoja amembaka mtoto ambaye umri wake miaka 13 huko Mji Mkukuu Bondeni. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, hatua tulizochukua, mimi nilimtaka kaimu sheha Tumbe Mashariki afanye jitihada ya kupatikana huyu mtuhumiwa, na mimi juhudi niliyochukua, niliwachukua hawa mtoto aliyebakwa pamoja na dada zake, nimewahisha polisi, hatimaye hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kupatiwa PF3. Sasa hivi tumeshatoka hospitali ya Micheweni na tunaendelea na juhudi ya kumtafuta mhalifu huyu. Mimi binafsi kama sheha, kama sehemu ya mwanajamii, nalani sana vikali sana vitendo hivi vya kikatili vinavyofanywa ni watu wazima, kwa sababu huyu mtu aliyefanya kitendo hicho umri wake miaka isiyopungua 63. Kitendo cha aibu anachokifanya. Kwa hivyo mimi nalani sana na natoa wito kwa wananchi watoe mashirikiano makubwa kama hivi. Likitokea tukio hilo kusiwe na muhali, watoe taarifa kwa vyombo vya serikali akiwemo sheha, ili masuala tuyafuatilie na kuwapata wahalifu wao. Asante sana.